Hayo yamebainishwa mkoani hapa mara baada ya majadiliano ya wakuu wa taasisi 12 ambazo zinahusika katika utoaji wa vibali vya uwekezaji hapa nchini kuangalia namna kutengeneza mfumo mzuri ili kuwawezesha wawekezaji kupata vibali kwa urahisi zaidi, ambapo meneja mradi wa utengenezaji wa mfumo wa Single Window Robert Mtendamema amesema kuanzia Juni 15 mwaka huu mfumo huu utaanza kutumika.
Kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa sita. Hivyo wawekezaji watatumia mfumo huu ambao utawasaidia kuweza kupata vibali vyote ambavyo walikuwa wakivipata kutoka kwenye taasisi moja moja, lakini sasa vitapatikana vyote kutoka kwenye mfumo huu mmoja wa dirisha moja la uwekezaji. Kwa hiyo manufaa ni kwamba sasa mwekezaji hatakuwa na urasimu wa kwenda kwenye taasisi mbalimbali, atapata urahisi na uharaka ambapo sasa vibali vyote vitapatikana hapo. Kwa hiyo hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wawekezaji wanahudumiwa vizuri na kwa uhakika na haraka ili kuwezesha nchi yetu kuendelea kwenye uwekezaji.
Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi wa utafiti, mipango na mifumo ya taarifa katika kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, Mafutaha Buniri, amesema mfumo huu utasaidia kurahisisha katika utoaji wa huduma.
Ni nafasi ya pekee kwa wawekezaji ambayo tunawahimiza Watanzania kwa ujumla kutumia mifumo ya TEHAMA na kuwasiliana na sisi ili kuwapa mwongozo zaidi namna ya kuitumia mifumo hii. Na hivyo niwaombe tuwe wepesi kwa kutumia mifumo hii kwa sababu itarahisisha huduma. Tunategemea kwa kutumia mfumo huu tunaweza tukatoa huduma kwa haraka na mwekezaji akapata huduma anayehitaji ndani ya muda mfupi, kwa sababu hutahitaji kutembelea tovuti za taasisi mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma au kwenda ofisi moja baada ya nyingine. Ukija kwenye kituo cha uwekezaji, katika kituo cha mahala pamoja, utapata huduma hiyo na utafanya maombi yako kwa njia ya mtandao.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji hapa nchini Dr. Anna Makakala na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS Dr. Yusuf Ngenya wameeleza namna mfumo huu utakavyoondoa usumbufu kwa wawekezaji kupata vibali.
Sasa kwa mfumo ambao tayari umeandaliwa mahususi hapa Tanzania kukuza uwekezaji, ni umeleta fursa kwa kutumia muda mfupi sana, ni rafiki sana kwa mwekezaji kupata vibali vyote kwa wakati mmoja na muda mfupi.
Yeye sasa hatakuwa na sababu ya kuja moja kwa moja, kwa mfano kuingia kufungua akaunti ya TBS na kufanya maombi, itakuwa moja kwa moja katika mfumo wa single window ataweza kutuona na kuweza kuingia, isipokuwa pale ambapo tunahitaji labda kuchukua bidhaa kuipima, ndio pale aidha tutamwambia alete bidhaa au tutakwenda kuchukua bidhaa yake.
Clofasidi, EATV, Morogoro.